Suala la unene, na ningefurahia tuweze kuendelea kutoka pale, na tuliona mambo yanayosababisha ile shida ni mambo ambayo binadamu anaweza kuyadhibiti na aweze kuwa na ushindi juu yake, na hata kwa sababu kwa muda mwingi tumekuwa tukielezea kuhusu the 8 natural remedies, natumainia hata katika tiba, kabla tuweze kuelezea kuhusu other remedies kuhusiana na unene, tunafaa kuguza summary kwa haraka sana the 8 natural remedies, kwa sababu hizi ukiwa utazizingatia utaweza kuepukana na hili jambo la obesity na utalishinda, kwa sababu magonjwa yote yanalalia hapo. Leo ni 23. The new start ambazo huwa tunataja, sijui hata ningefurahia tuzitaje vile zinafuatana, lakini ikiwa tutaweza, tunaweza kuzitaja hivyo zote nane, lakini sana sana huwa tunaanzia na ile ambayo ni compulsory, ambayo ni fresh air, si ndio? Ama hewa safi.
Safi.
Hebu tufanye hiyo summary ya haraka haraka. Kuna kitu kingine kinafuata lazima, na kikosekana utaanguka wakati wote, kinaitwa water, ambao ni maji.
Wote.
Hicho kingine kinafuata kwa karibu hapo, yeah? Nutrition, mambo ya lishe, na sio lishe, lazima tuongezee lishe bora, eh?
Yeah.
Haya, kuna ingine inafuata hapo kwa karibu sana, yeah? Sunlight. Tutasema sunlight, nutrition. Kuna ingine, hebu tuweke temperance, tuisukumie hapo. Naona kama zinafuatana kwa sababu ukikula lishe bora halafu kwa sababu unakula mapapai, ukule mapapai 20, si utapasuka tumbo.
Mm.
So hiyo kuwa na kiasi, eh? Hiyo ingine tulikuwa tumefuatia, tuweke jua pale. Naona kweli inakaribia kwa sababu ukikula vyakula vizuri ukikosa sunlight, ile kasi ya haitaweza kukua absorbed katika mwili vizuri vizuri. Kwa hivyo tuseme mwangaza wa jua, mwangaza wa jua. Tukienda katika namba 6, namba 6 tutaenda gani? Pumziko, eh? Exercise ambayo ni mazoezi. 8,
Trust in God.
trust in God, kumtumainia.
Yeah.
Imagine magonjwa yote ambayo yanasumbua watu duniani tungeshikilia haya, hatuwezi kuugua, kwa sababu ndio hii sasa ndio siri kubwa ambayo dunia itafahamu. Dunia kile inajua ni daktari na madawa, daktari tu na dawa. Daktari akisema ni basi. Akikwambia meza matembe, wengine wanaenda kwa chemist wananunua matembe. Siku hizi wale watu wako na unene wameanza kudanganywa mpaka kuna supplement ambayo utatumia kwa siku 2 unakuwa uzito umepungua. Na vile vile kuna wengine ambao wanawafanyia masaji na kuna kemikali mtu anapakwa ndio kitambi kirudi haraka. Lakini lazima ujiulize, hiki kitambi umekipalilia siku 2 ndio kiishe na siku 2. Kitambi ikiwa ni kitambi umekipalilia kwa miaka 5, unatarajia kiishe na mwezi mmoja? Itakuwa ni kazi ambayo utafanya kweli kweli na sio kazi rahisi. Kwa hivyo tukishikilia haya, tuliona mtu ambaye ako na unene anafaa kuishi katika mazingira yenye hewa safi, kwa sababu yatasaidia sana katika kuchoma ile glucose na vile vile uzito wake utapungua. Jambo la pili, maji ni mazuri sana kwa sababu maji yamebeba zero calories, hayana sukari. Kwa hivyo ukikaa ukitumia maji, ule ulafi wa kushinda ukiumauma chakula, ukipata soda unakunywa na nini, utaondoka, na kwa hivyo uzito wako utashuka. Maji naturally yanapunguza uzito wa mtu, na ikiwezekana ni vizuri kutumia warm water, maji ambayo ni yenye joto. Kwa hivyo hii tutaweza kuizingatia baadaye kwa umakinifu zaidi. Hebu kwanza tulitaje kwa kulitaja.
Swala la nutrition, mambo ya kukula vizuri, lazima tuchague kile tunakula. Tusipochagua chakula, tutaingia kwenye mtego wa kuongezeka uzito. Chakula sana sana, chakula kinachotokana na wanyama automatic kinaongeza uzito wako, kwa sababu kiko na kitu kinaitwa mafuta. Kwa hivyo wakati tunataja kuhusiana na lishe, ukiwa unataka kupunguza uzito, lazima upunguze ulafi wa nyama na vitu vinavyotokana na wanyama. Vitu vyovyote, vitu kama nyama vinaandamana na mafuta, lazima viongeze uzito wako. Na vile vile kuna vitu kwa mfano products zinazotokana na wanyama. Kwa mfano mayai. Mayai siku zetu watu wameweza kupingana mpaka na wanasayansi. Unakuta mtu anakunja mayai kama 10 anakula nayo sima. Na yai huwa limebeba mafuta mengi sana, ambapo mafuta yataenda kuziba mishipa yako ya damu, mafuta ambayo yatakuja kufanya hata ile kitambi ikuwe kubwa, na kwa hivyo unang'ang'ania kupunguza uzito, lakini mwisho utakuwa na cardiovascular problems. Maradhi ya moyo yameongezeka sana, kwa sababu siku hizi mayai yamekuwa bei rahisi, ambao ni mayai yanatengenezwa bila hata kutumia kuku wa kiume. Kwa hivyo ulaji wa mayai siku zetu watu wanakula isivyofaa, kwa sababu hufai kupitisha mayai kama matatu kwa wiki, ikiwa unaelewa na afya, na ni lazima utumie mayai, lakini tunayatumia kwa njia isiyostahili. Unakuwa umeweka protini nyingi sana kwa mwili wako na mafuta mengi, ambapo vile vile siku zetu kazi nyingi sio za kutumia nguvu nyingi. Kazi nyingi ni za kiofisi, aidha kwa mwanabiashara. Umeketi pale alafu unakula mayai hayo yote ati umefika. Wakati unakula hayo mayai, kazi yako ni kupokea pesa pale. Kwa nini kitambi hakitanenepa na mwili wako uongezeke? Kwa hivyo tukitumia lishe, kuna vitu unafaa kutumia kwa wingi pia hata kujali. Kwa mfano aina za mboga, aina za salad. Akina cucumbers ama hiyo tunaziita matango, unaweza tumia vitu kama carrots, unaweza tumia hizi sana sana greens, green vegetables, yani aina za mboga zile ambazo tunaweza ziita cauliflower, kuna ngojeti, hizo zote unaweza kutumia kwa wingi. Na sana sana the green herbs, akina mchicha, mnavu na zingine, tumia kwa wingi kwa sababu kuna secret moja iko katika mboga. Mboga huwa ziko na sukari kidogo sana, kwa hivyo haziwezi kukuongeza uzito wako. Temperance ni kuwa na kiasi. Unapokula kula kwa kiasi. Usikule kushiba, lakini kula utosheke. Kuna mtu lazima kila kitu akienda kwenye mahali kuna labda sherehe, lazima akule kila kitu. Pimia tumbo yako hivi kwamba ukitoka kwenye meza hata ungekaribisha unaweza kula chakula tena na ubakishe space. Lakini ukikula unajipata unateuka teuka, hiyo inakwambia umekula kupindukia. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na kiasi katika kula kwetu. Sunlight, jua linatusaidia sana. Na kulingana na utafiti ule umefanyika, mwangaza wa jua unasaidia sana kupunguza sukari katika mwili wa mwanadamu, kumaanisha mpaka uzito unapungua. Kwa hivyo sunlight ni dawa nzuri. Kupata pumziko, ukikosa kulala masaa ya kutosha, nini huwa inafuata? Wale wanalalanga saa 6 saa 7, si wanakula mpaka usiku. Lakini ukienda kulala hautaingia kwenye majaribu ya kuumauma. Imagine unakula sana usiku na usiku huo hakuna mazoezi utafanya kwa nyumba, hakuna kurukaruka. Kutoka pale unakuta mtu ni tumbo inanenepa. Kwa mtu wa matengenezo unafaa kukula chakula chepesi sana masaa ya saa 11 kurudi nyuma. Na kutoka hapo ni maji maji, unalala mapema na uzito wako utapungua. Exercise, fanya mazoezi. Na ukishindwa na mazoezi ya kwenda gym na kwingine, kuna mazoezi mepesi sana, kutembea kwa mguu. Unaweza kujipimia kila asubuhi na jioni vile utakuwa unafunga safari. Mara nyingine unaepukana na pikipiki na tukutuku na magari, uweze kufanyisha mwili wako mazoezi ya kutembea, na ni matamu sana, yatasaidia kupunguza uzito wako. Kumtumainia Mungu ni jambo la maana sana. Aminia mwili wako Mwenyezi Mungu. Amini vile Mungu anakuambia ni kweli. Akikwambia fanya mazoezi, muamini. Akikwambia upumzishe mwili wako, kwa mfano, huwezi kutarajia uzito wako upungue ikiwa ulali kati ya masaa 8 mpaka masaa 10. Hayo masaa ni mazuri sana, na ikiwa unapungua hayo, utapata uzito wako unaongezeka. Kwa hivyo katika kupumzika unafaa kuwa na temperance. Usilale sana na usilale masaa ambayo ni machache. Tunaongea kuhusu wale watu wanalala mpaka mchana.
Wale wanalala mpaka mchana wanaingia kwenye shida ya kuongeza uzito na vile vile kuongezeka kuwa na shida za ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo haya mambo manane tukiatilia maanani, tutakuwa katika bahati nzuri zaidi. Na kwa hivyo tunapoendelea, tutaenda kwa kina kufikiria vile vitu vya uumbaji vinaweza kutusaidia vipi katika tiba na vile tunaweza tumia maji katika kukata uzito.